Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ambao unajua wanapenda kupika mapishi na wanatamani watumie Oryx Gas.
Nitawapelekea. Yeah.
Ni watu gani?
Nataka Nandy atumie Oryx Gesi, nataka Maua Sama atumie Oryx Gesi, nataka Mwasiti atumie Oryx Gesi, nataka Yami. Yami anaonekana anapenda kuimba lakini kupika hawezi. Itabidi tumtrain, tumsample akaye anapika kwa kutumia Oryx Gas. Hao wote mimi nitaenda kuwapelekea maana ni wadogo zangu.
Kuna kipindi Yami, achana Yami, Abigail, Abi Chams yule alisema yeye mambo ya kupika ugali, mambo ya ugali hajui na nini.
Yeah. Yeah. Tena nadhani tuanze nayo ile.
Wewe kama dada mtu ambaye ni mpishi mkongwe.
Nilimwambia nitakufundisha. Kwa hivyo tutaanza darasa kwa sababu pale tutakuwa tuna darasa la mapishi pia kupitia Oryx Gas. Kwa hiyo watakuja kuamini, watakuja kupata elimu ya kupika. Unajua kupika ni kwa faida yako na familia yako. Wewe unakuwa mwanamke afu hujui kupika, unajua ni aibu. Halafu wananikwaza wadada wanasema, unajua mimi sijui kupika. Hujui kupika wapi? Ni hiyo sio sifa. Sifa mwanamke kulijua jiko. Yes.
Kwa utakuwa na darasa pia la wasanii, session ya wasanii.
Yes, yes. Na najua ni wengi hawajui kupika. Wengi wanajijua.
Wanakuja kula pale.
Nitafanyaje ndugu zangu?
Sasa tunaona kama unawatolea sije utaogopa kuja kula.
Wengi sasa sinabidi tu niwafundishe. Wengine unajua kila mmoja sio kwamba analipenda jiko. Ila natamani wanawake wengi walipenda jiko.
Na sasa ambao unajua kabisa jiko hamna kitu nani na nani.
Hivi Mama Lona, Lina jikoni sidhani. Lina itabidi nimpelekee. Nandy pia ile mpale yule. Sina uhakika. Nitampelekea.
Sasa maana Billnas anakula wapi?
Billnas ana Shishi Food anachukua kila siku makanga.
Acha basi.
Kwa hiyo na elimu sana ya kwenda kutoa pale kwenye ile familia.
Kwa nataka kusema ndoa yao chakula kinatoka Shishi.
Wanakula sana. Vijana wangu wale hamna shida tangu wameanza kuchumba mpaka sasa.
Siri za familia hizo Shishi.
Hamna namna, sisi ni familia. Nani mwingine unaona wako wengi, hata wanaume. Tuseme kuna wanaume wanajua kupika wasanii.
Nani na nani sasa? Tupe list. Ambao unajua ni kiboko. Chege anaingia.
Ambaye anaweza ba mdogo Chege sidhani kama anaweza kukungurumisha. Darasa anapika. Darasa anajua anapenda jiko.
Jemo.
Jemo anapika of course.
Nasikia na balaa.
Nani mwingine anapika? Barnaba anapika sana pia. Naipenda jiko.
Benpo.
Ben Paul yes, kwa mbali ila anapenda kupika mboga za majani.
Mario.
Diamond anakula vyakula vyako sana.
Diamond anakula sana. Yeye pia analipenda jiko. Akiingia jikoni kidogo anatanga chips mayai.
Nimeona juzi nimeona akiwa na jana akiwa na Zuchu Dubai amemtengenezea chakula Zuchu amemshoot Diamond anamtengenezea chakula anamtayarishia. Wewe umemfahamu mdogo wako kwa muda mrefu, vipi jikoni kweli sawa?
Diamond. Anajitahidi. Anapika, si anampikia mpenzi wake. Lazima ujitahidi. Kwa hiyo Diamond anajitahidi kwenye kupika.
Okay.
Alikiba pia anapenda kupika. Yaani mimi kuna baadhi ya wasanii wengine wa kiume hawawezi kupika kabisa, hata kuchemsha chai.
Unahisi ni kosa wanaume kutokujua kupika?
Lazima ujue hata kuchemsha chai, siku hayupo mwanamke.
Utanunua kwa Shishi Food.
Sasa Shishi Food unaweza ukaja lunch asubuhi unafanyaje? Au unapiga pasi ndefu?
Sema changamoto hiyo.
Jitahidini na nyinyi waandishi wa habari muondoke leo na majiko yetu hapa ya Oryx, sawa?
Sawa. Wanawapa bure au wanataka?
Hamna shida.
Shishi, tupe experience yako ya China bwana kule. Mapishi mapishi ya kule vipi? Watu walisema China kule Shishi vipi?
China, kwa kweli China ni nchi ambayo imeendelea sana. Hatuwezi. Alafu kwa mapishi China pia na wenyewe wanajitahidi, wanapika vyakula vao. Ukipata Mchina anajua kupika. Wanapika sio kitoto kwa kweli. Wana vifaa vingi vya kupikia vya haraka haraka. Unajua wao teknolojia imeanzia kwao. Kwa hiyo wanajitahidi sana sana sana. Mimi nilikuwa nakula sana mishikaki. Nilikuwa naogopa kula nyoka na vyura.
Wakati uko kule kuna watu ambao walisema Shilole naye aje afungue mgahawa kule hata Shishi Food China.
Siwezi, biashara nataka commitments. Commitments ya umbali wa kutoka hapa mpaka China. Bado kwa kweli nisiwe muongo kwa sababu napenda kuitizama sana biashara yangu kwa haraka. Nitoke hapa niende Dodoma, nitoke hapa niende Arusha, nitoke hapa niende China. Sasa nitakuwa sio mtu tena. Kwa hiyo labda tufanye franchise. Yeah.
Shishi, kuna kipindi uliwahi kubeti na Chege,
Nimekubeti kitu gani?
akasema atakuwekea hela nyingi sana kama utapunguza mwili, ukaenda gym bwana. Baada ya hapo hatujaona juhudi zozote za kupunguza mwili. Umeridhika vipi?
Na hivi niko na Oryx Gas nitazidi kunenepa zaidi. Kwa hiyo hilo swala halipo.
Alivyo kabisa.
Huna mpango wa kupunguza mwili?
Kwani mwili wangu unawasumbua nini jamani? Mpenzi wangu ameridhika nao, anaupenda. Siku kuna kitu kikitoka tu kwenye mwili wangu tachanganyikiwa. Kwa hiyo tafadhali.
Au washi?
Wewe mwili wako unakuwasha.
Au ni washi?
Sasa Mimi mwili wangu pia uniwashi, niko
Kuna kipindi ulikuwa unalalamika unakupa uzito.
lini we brother nilikufuata?
Oh, stage nashindwa kuchangamka kwa ngoja nipungue niwe kama Zuchu fulani.
Akufika kama Zuchu uongo, labda niwe nimeumwa. Lakini kama hivi afya ninayo, sina maradhi yoyote. Alhamdulillah inaendelea kupeta. Natembea kilomita zaidi ya 1. Kuna shida gani?
Shilole, hongera bwana, umekuza bwana watoto.
Asante, nashukuru. Jitahidi ninayopata watoto.
Comment ni nyingi sana pale.
Nimeziona sema vijana.
Watu wanakuleta mahali pale.
Amna, watoto wangu bado wanasoma. Nitakuja kuua mtu. Yaani nitakuja kuua mtu, sitaki masiara na watoto wangu. Basi jamani niseme tu asanteni.
Sawa.
Tukutane Shishi Food. Tuendelee kuhamasishana kutumia nishati safi. Nishati gani hiyo?